News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Meena Ally, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Shwari.
Shwari kabisa, fiti.
Bwana, wewe ni miongoni mwa watu ambao wana muonekano mzuri sana kama presenter.
Thank you. Na wewe pia.
Niambie. Leo tumekuja katika uzinduzi wa Note 10 Infinix. Unaionaje kwanza?
Ni simu nzuri sana. Nimepata nafasi ya kuitumia hivi karibuni. Ni simu janja. Yaani ukiambiwa janja ni janja kweli kweli. Ni simu ambayo kwanza iko flexible, haistuck. Kwa hiyo ile mambo ya kustuck stuck haina nini hivyo. Ina processor na RAM kubwa. So hata ma graphic designer wanaweza kutumia, wapiga picha ambao wanaenda kupiga picha, picha zinakuwa wanazitaka zichukue vile vile kwa quality ile ile, kwa hiyo zinakuwa kubwa. Bado unaweza kutumia simu hii kuweka na a lot of things, yani features ambazo nimeona, kamera na nini. In short ni simu poa, alafu niko proud sana kupata nafasi ya kuiwakilisha.
Ili nimpate Meena Ally atangaze biashara yangu. Kwanza ni shilingi ngapi niandae, lakini pia vitu gani ambavyo wanazingatia katika brand yangu?
Siwezi kutaja shilingi, lakini obviously ukinifikia basi utajua ni bei gani. Kuna email yangu ambayo iko kwenye mitandao yangu ya kijamii, ni email ya biashara. Watu wakinifikia, inategemea unakuja job description, najua kazi ni nini, basi.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo tunavionaga kwa watu wengi zaidi ni kama wewe ni brand ambassador Infinix, lakini by the way tunapokuta sehemu nyingine pap unakuwa hautumii Infinix kabisa. Wewe vipi, umezingatia kwamba utatumia muda wote tutakapokuona
Mimi natumia Infinix. Mimi natumia Infinix.
kwa muda gani?
Kwa tangu nilivyoanza kupewa taarifa za huu mchongo, kupewa brief ya simu na kupewa hiyo simu. So I've been Infinix.
Big time, big time, big time. Okay.
Hata kama nitatumia na simu nyingine, lakini Infinix is the main phone kwangu kwa sasa hivi, kwa sababu nimeikubali.
Big time.
Yeah.
Sababu umekubali.
Sana.
Big time, big time. Biashara yako inaendeleaje duka?
Inaendelea vizuri, nakaribisha sana. Nimetanua sasa hivi biashara. Mwanzoni nilikuwa na frame moja, sasa hivi ziko mbili. Mwanzoni ulikuwa ukija hamna vioo, tunakula vumbi, lakini sasa hivi kuna kioo, bango ni kubwa sana. Yo, it's amazing. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wako proud mwaka huu Tanzania kuwa na mshiriki katika tuzo BET.
Yes.
Mpige kura?
Hapana, lakini nadhani nitafanya hivyo na pia nimeambia watu wafanye hivyo. Kwa hiyo nime influence watu wapige kura na mimi pia nitapiga kura bila shaka. Soon.
Soon kwa tunapiga Diamond kura.
What?
Soon tunapiga kura kwa Diamond.
Ndio.
Big time, big time.
Sasa nani mwingine?
Big time, big time. Lakini kumekuwa kuna vuguvugu katika mtandao wa Instagram, kuna baadhi ya watu wakimunga mkono Burnaboy, lakini pia kuna baadhi ya watu wakimunga mkono Diamond. Watu ambao wanamunga mkono Burnaboy ni miongoni mfanyakazi mwenzako wa Clouds Mwijaku. Hili jambo nalichukuliaje Meena?
Samahani, siwezi kuwa na comment kuhusu hilo kwa sababu halihusiani na Infinix Note 10. Naomba niulize maswali ya Infinix Note 10.
Basi kwa watu wote ambao wanamuunga mkono.
Mimi nahisi hanihusu. Kama mwananchi nimefanya ambacho natakiwa kufanya. Hanihusu nani kasema nini, kafanya nini. It's not my business really.
Sasa hivi muziki wa Bongo Flava unauona wapi na vitu gani ambavyo vimemiss?
Naona tumekuwa tukielekea mbali, tunaendelea kuelekea mbali. There's a lot of things. Zamani ilikuwa inabidi uende ukashoot video South, ukashoot wapi, lakini sasa hivi watu wana invest nyumbani, wana invest kwenye sauti za kinyumbani zaidi. Naona competition imekuwa high, watu wanapigana kwa nguvu zote. So hiyo inamaanisha kunapokuwa na mfarakano kunamaanisha kuna ukuaji. Kwa hiyo mimi naona tunakuwa sana in a good way, yeah.
Kitu gani ambacho nafikiri kimemiss wanamuziki wanatakiwa kiongeza katika muziki wa Bongo Flava?
Kwa sasa hivi siwezi kusema kuna kitu kimemiss kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo haijapata uhuru muda mrefu sana. Sijui kama unanielewa. So at the end of the day industry yetu bado si kwamba eti ni kubwa ya miaka hiyo kama ambavyo industries nyingine kama za Marekani zilijengwa kwa muda mrefu. You understand? Kwa hiyo siwezi nikawakosoa. Naamini tu hii mifarakano, hizi shida ambazo zipo ni kwenye njia ya kwenda kuitafuta ile best. Kwa hiyo kuna siku tutaenda tutakuwa best. Acha tupitie hizo shida zote ili tuweze kusimama pamoja.
Okay.
Hivi una miss Sheikh Kipozeo?
Sheikh Bozo ana miss. Kwa nini hapana? Kwa nini?
Okay. Kuna swali moja ambalo watu wengi wanajiuliza sana. Meena kwa uzuri alikopo nao anavaa na switch mnyamwezi, yupo katika mahusiano?
Shemeji yake nani? Shemeji yetu sijui kafanya nini, kafanya nini? Hayupo, hayupo.
Uko single Meena?
Si publish haramu. Naamini hivyo. Siku nikiolewa nitawapa taarifa, lakini sasa hivi kwa vile sijaolewa na ni haramu, hata kama ikiwepo ni haramu, hairuhusiwi.
Tunataka kufahamu basi hata sifa za wanaume ambazo unatamani kuwa mume wako baadaye.
Siwezi kaa hapa nikamwambia maana yake mimi nampenda. Sina sifa. Sina sifa za mwanaume, ni kwamba tu naomba Mwenyezi Mungu aniletee ambaye ana Ana heri na mimi basi, ambaye Mungu amemchagua kwa ajili yangu, lakini siwezi kuwa na sifa eti awe hivi awe hivi, kwa mimi ndo naumba. Haiwezekani.
Swali hapa la mwisho nataka nifahamu. So mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana mimi na since niko shule. Nataka nifahamu vitu vitatu ambavyo hautakuja kusahau katika haso zako za utangazaji.
Vitu vichache vitatu nadhani vipo, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi sidhani kama naweza kuvifikiria because it's late, nimetoka kwenye hii nani hapa, lakini vipo, but inshallah nitapata.
Vitu vitatu ambavyo unavyozingatia kabla hujafunga kipindi.
Maswali magumu sana. Mimi hilo ungeniacha nalo hilo. Ungeniacha nikalale nifanye kama homework. Nirudi nalo kesho Instagram bro. Kuhusu swali lako la jana nikueleze, au unasemaje?
Baki umependeza six, basi muoneshe mpaka juu mpaka chini watu wamuone alivyopendeza.
Asante sana.
Meena Ally kimtendo kama anapangua sana hivi.
Napungua nakonda?
Pangua maswali yangu.
Napangua. Mwandishi akimhoji mwandishi mjomba. Kwa heri.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.